Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwenu na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 3:30 usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha kila siku. Katika kipindi hiki vile vile tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini. Katika kipindi cha leo tutaangazia namna VETA ilivyotekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli la kuwataka wanafunzi wa vyuo kurejea kwenye masomo tarehe 1 Juni 2020 baada ya vyuo hivyo kufungwa mwezi Machi 2020 kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19 inayosababishwa na virusi vya corona.
Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020.
Ujuzi ni maisha. Mtazamaji, tuanze kwa kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa VETA Daktari Pancras Bujulu ambaye anaeleza hatua mbalimbali zilizochukuliwa na VETA katika kutekeleza agizo hilo.
Naongelea hatua zilizochukuliwa katika maandalizi ya kufungua vyuo vyetu vya VETA kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais la tarehe 21 mwezi Mei la kufungua vyuo vyote ifikapo tarehe 1 mwezi Juni, lakini na mwitikio na hatua zilizochukua kuhakikisha wanafunzi wetu wanakuwa salama vyuo vinapofunguliwa. Tuliwaelekeza wakurugenzi wa kanda zote 9 na wakuu wa vyuo kufanya maandalizi baada ya kufanya tathmini ya kipindi tulichofunga masomo na tukazingatia kwamba katika kipindi cha mwezi Mei Juni huwa tuna likizo ya kawaida ya kila mwaka ambayo huwa inachukua masaa 160. Kwa hiyo kutokana na masaa 240 na masaa 160 ya likizo, kwa hiyo masaa ya masomo halisia yaliyopotea ni masaa 80, na hivyo tukasema sisi tuna wajibu wa kutafuta jinsi ya kujazia masaa 80 ambayo hawakupata masomo yake, na tukatoa mwongozo kwamba baada ya kufungua masomo tarehe 1 mwezi wa 6 tutakuwa tunatoa masomo kwa saa 10 badala ya saa 8. Kwa kawaida watu wanatoa masomo kwa saa 8, lakini tumesema tutatoa masomo kwa saa 10 kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Na pia tukasema ili kufanikisha hilo tutakuwa na kuwasaidia wanafunzi wote wa kutwa na wa bweni wapate chakula cha mchana ili waweze kusoma kwa muda mrefu zaidi. Tukawaelekeza viongozi wakuu, wakurugenzi na wakuu wa vyuo waandae taratibu za ratiba inayofanikisha hilo, ili kila siku tukiongeza saa mbili mbili ambazo walizikosa, na hivyo majuma 8 ni miezi miwili, kwa hiyo mwezi wa 6 wa 7 watakuwa wamemaliza hizo saa walizozipoteza katika likizo hiyo. Na kwa hiyo inapofika mwezi wa 8 tunaingia kwenye taratibu wetu wa kawaida, na tukasema ratiba ya mitihani itafanyika, ya mtihani ambayo ingefanyika mwezi wa 5 na wa 6 itafanyika tarehe 10 hadi 21 mwezi wa 8 wa Agosti mwaka huu, na baada hapo ratiba itaendelea kama kawaida ili mitihani ya mwisho wa mwaka ifanyike tarehe 7 hadi tarehe 19 Disemba kama mwisho wa mwaka. Na wanafunzi watakaochaguliwa kuingia mwakani wataingia kama kawaida mwezi Januari tarehe 13. Kwa hiyo tunadhani ratiba itakuwa imerudi mahali pake na tutakuwa hatuna shida kabisa katika kuendesha kozi zetu za ufundi stadi.
Ujuzi ni maisha. Tangazo la kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi ngazi ya 3 level 3. VETA inapenda kuwatangazia Watanzania wote kuwa mafunzo kwa ngazi ya 3 yataanza kutolewa tarehe 13 Julai 2020 katika vyuo vya VETA. Sifa za kujiunga: muombaji lazima awe na cheti cha ufaulu wa kidato cha 4, cheti cha kumaliza ngazi ya pili na kupata Vocation Certificate 2, yani VC2. Muombaji anapaswa kuandika barua kwenda kwenye chuo alichochagua kwenye orodha akiambatanisha na nakala ya vielelezo vilivyotajwa. Wasichana wanahimizwa kuomba. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 20 Juni 2020. Orodha ya vyuo vya VETA vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi ngazi ya 3 inapatikana kwenye tovuti ya VETA www.veta.go.tz. Imetolewa na mkurugenzi mkuu wa VETA.
Je, mwitikio wa wanafunzi kurejea vyuoni ukoje? Mkurugenzi mkuu wa VETA Daktari Pancras Bujulu anaendelea kueleza.
Matayarisho ya kuwapokea wanafunzi yamefanyika kwa kuhakikisha usalama, kwa kuweka vifaa vinavyotakiwa kuhusu usafi wao. Kwanza maji ya kunawa, maji tiririka katika maeneo yote ya milango ya kuingilia mageti na milango ya kwenda ofisini na madarasani na karakana. Kwa hiyo kote, bahati nzuri sisi VETA tunatengeneza mashine hizo, kwa kila chuo kimetengeneza mashine za kutosha na wanafunzi wana nafasi nzuri ya kunawa mikono. Lakini tumeweka vitakasa mikono au sanitizer katika ofisi na kumbi zote wanakosomea wanafunzi ili waweze kupata usafi, fursa ya kufanya usafi. Na tumeweka kipima joto getini, yani kila mwanafunzi anapoingia au mfanyakazi au mgeni lazima apimwe joto. Na tukapunguza msongamano kwa kuelekeza kwamba watumie madarasa makubwa, yani zile kumbi za mihadhara na karakana ambazo hazina msongamano, ili tutunze huo umbali wa mwanafunzi hadi mwanafunzi na mwalimu. Na cha msingi tunahimiza wote wawe na barakoa. Wengine walikuwa nazo, lakini pia vyuo vyetu vinashona barakoa, kwa hiyo wamepatiwa barakoa na wengine wamechangia wakanunua, lakini kila mwanafunzi na kila mfanyakazi ana barakoa. Lakini tunahimiza kwamba mgeni yote ambaye hana barakoa haruhusiwi kuingia ndani. Ataingia baada ya kupimwa joto na kuonyesha kwamba ana barakoa, alafu ndiye atahudumiwa, yule ni ambaye ni lazima kuingia ndani. Mwitikio umekuwa mzuri. Asilimia zaidi ya 60 kwenda mpaka 80 wameripoti. Na vyuo vipya, tuna vyuo pia kama Chandarage ambacho ndio kilikuwa kimeanza kutoa mafunzo, bado wazazi walifuatilia na wanafunzi wakaja, kwa tayari kimeshaanza kutoa mafunzo chenyewe. Na tumepata taarifa kutoka vyuo mbalimbali mikoa yote yote inaonyesha kwamba mwitikio ni mkubwa. Na wafanyakazi wetu, walimu wakuu wa vyuo wamekaa pale kwa ajili ya kutekeleza hilo, na mimi mwenyewe nimekuwa nikifuatilia kwa simu, kwa njia mbalimbali kuhakikisha kwamba taratibu zinafuatwa na wanafunzi wako salama na mafunzo yanatolewa kwa utaratibu uliotolewa, na fedha za lazima kwa ajili ya chakula nazo zinapelekwa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mlo na wanaweza kusoma kwa saa mbili zaidi ili kutimiza azma tuliyojiwekea ya kumaliza hizo saa zilizopotea, muda uliopotea katika muda wa miezi miwili. Tumeunda kamati mbalimbali kwenye vyuo. Tumeunda kamati ya mapokezi kwa maana tunapowapokea usalama wao, kuwapima joto, kuhakikisha kwamba wana vifaa vinavyotakiwa. Lakini tukaunda pia kamati ya kuhakikisha maslahi yao kama vifaa vinavyotakiwa kusoma, kuhakikisha kumbi wanakotakiwa kusomea madarasa, kuhakikisha kwamba wanapata chakula safi. Hiyo kamati ipo, lakini tuna kamati pia ya kuangalia dharura. Kwa mfano ikitokea dharura, mtu anaonyesha dalili za kuwa na tatizo la ugonjwa huo wa homa kali ya mapafu, basi hiyo kamati ina magari, tumeweka magari ya dharura, lakini tuna namba za simu za kamati za kimkoa zinazoshughulikia kwa ajili ya kuwaarifu kama kuna shida hiyo, kwa wote wako salama waliopimwa na wameruhusiwa kuingia vyuoni, na tunaenda kuchukua tahadhari zote kadri tulivyoelekezwa, na tuna imani kwamba tutatimiza kulingana na maagizo ya serikali kama alivyotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 21 mwezi wa 5, na baadaye maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu katika nyakati mbalimbali alipoongea na waandishi wa habari.
Ujuzi ni maisha. Mtazamaji, tumsikilize kaimu mkuu wa chuo cha VETA Dar es Salaam, Bi Clara Kibodia, akieleza namna vyuo vilivyojipanga kuhakikisha mafunzo yanatolewa kwa ufanisi na namna wanavyoendelea kuchukua tahadhari.
Ratiba yetu imeandaliwa vizuri na walimu wameanza masomo na wanafunzi wetu wanaendelea na masomo kuanzia tarehe ya leo, na tunaishukuru serikali kwa sababu ya wanafunzi kufungua, na tunaamini kabisa kwamba katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wameanza mafunzo tutazingatia taratibu na sheria zote Kwa ajili ya kuendelea kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19, na pia tutafanya utaratibu kuweza kufidia masomo kama ambavyo tumeelekezwa na makao makuu kwa kuongeza yale masaa mawili yaliyoongezeka kwa ajili ya vipindi, na wanafunzi wetu wakapata kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa mwaka huu utakapokuwa umeisha.
Ujuzi ni maisha. Tangazo la kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi ngazi ya tatu level 3. VETA inapenda kuwatangazia Watanzania wote kuwa mafunzo kwa ngazi ya tatu yataanza kutolewa tarehe 13 Julai 2020 katika vyuo vya VETA. Sifa za kujiunga: muombaji lazima awe na cheti cha ufaulu wa kidato cha 4, cheti cha kumaliza ngazi ya pili na kupata Vocation Certificate 2, yani VC2. Muombaji anapaswa kuandika barua kwenda kwenye chuo alichochagua kwenye orodha akiambatanisha na nakala ya vielelezo vilivyotajwa. Wasichana wanahimizwa kuomba. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 20 Juni 2020. Orodha ya vyuo vya VETA vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi ngazi ya tatu inapatikana kwenye tovuti ya VETA www.veta.go.tz. Imetolewa na mkurugenzi mkuu wa VETA. Wanafunzi nao wanaeleza furaha yao baada ya kurejea vyuoni na matarajio yao kwenye masomo.
Kwa binafsi yangu pamoja na wanafunzi wote hapa chuoni tunashukuru sana kwa kufunguliwa kwa vyuo leo tarehe 1, na tumeripoti chuoni kwa wingi, na pia chuoni tumekuta utaratibu mzuri ulioandaliwa na walimu. Swala la kunawa pale getini limekuwa zuri. Kuna stendi ya maji ambayo imewekwa, unaweza ukanawa mikono yako bila kugusa sehemu ya koki, ni kitu kizuri. Pia kuna swala la barakoa. Hauwezi kuingia chuoni kwetu bila kuvaa barakoa. Kwa hiyo ni lazima uwe umevaa barakoa ndio uruhusiwe kupita getini. Pia pale getini kuna kipima joto. Kwa hiyo kabla hujaingia chuoni kwetu unapimwa kwanza joto la mwili wako, alafu unaweza ukaingia. Tumeweka huu utaratibu ili kuwazuia wanafunzi wasije kuingia bila barakoa. Tumeweka huu utaratibu ili kuhakikisha kuwa huu ugonjwa hauenei hapa chuoni kwetu na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri, tumeuandaa, na pia serikali ya wanafunzi inashirikiana vyema na walimu kudhibiti ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa hiyo tumejipanga vyema. Pia naomba vyuo vingine vifanye kama sisi na vifanye zaidi yetu. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, tunashukuru sana kwa kufungua vyuo ukishirikiana vyema na Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Afya. Asanteni.
Kwa jina naitwa Fatuma Omari Maduila, nasoma kozi ya ujenzi. Na furaha sana baada ya kurudi tena chuoni baada ya kipindi kirefu cha kukosa masomo. Kwa hiyo nina furaha sana, ukizingatia fani ya ujenzi naipenda sana. Kwa hiyo nina furaha na tumefika tu, walimu wameanza kutufundisha. Kwa hiyo tunaendelea na masomo na furaha. Uingie chuo bila kunawa mikono na hauruhusiwi kuingia hata darasani bila kuvaa barakoa. Na darasani pia inatakiwa tunawe mikono, na pia tukitoka tunanawa pia mikono. Hivyo inafanya tuweze kuchukua tahadhari kubwa. Malengo yangu sio kuishia tu kujenga, nataka nifike mbali zaidi, niweze hata kuwa waziri wa ujenzi. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa.
Kwa majina naitwa Lea Mani Lameki, nasoma chuo cha VETA Chang'ombe, fani ya ushonaji. Kwa kweli kutokana na hili gonjwa la korona, wanafunzi tulifunga na kurejea majumbani kwa miezi kadhaa, lakini tunapenda kumshukuru Mungu na rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa kuturuhusu tuendelee na masomo kama kawaida na kuchukua tahadhari, kuvaa barakoa, kunawa mikono na kupaka sanitizer na kadhalika. Kwa kweli tumerejea, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na masomo. Masomo yetu tunayafurahia, tunaendelea vizuri, tukiendelea kupambana nayo.
Mtazamaji, pamoja na kurejea kwa wanafunzi waliokuwa awali kwenye masomo, Wananchi wengine wanaohitaji kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi nao wamejitokeza kwa wingi kupata huduma mbalimbali, ikiwemo kupata taarifa juu ya kozi zinazotolewa na kuchukua fomu za kujiunga na mafunzo. Mratibu wa mafunzo ya muda mfupi katika chuo cha VETA Dar es Salaam, ndugu Mashaka Kasara, anafafanua.
Sasa toka tarehe 1 kusema kweli tunapambana na mwitikio mkubwa sana. Watanzania wamekuwa na shauku kubwa sana ya kupata mafunzo yao, kwa maana walikuwa na kiu na muda mrefu walikuwa wameona sijui wafanye nini. Kwa hakika tumejipanga. Kila anayefika katika chuo chetu cha Dar es Salaam tu kusema kweli tunahakikisha amepata huduma. Kwanza pale getini kuna mtu maalum ambaye anahakikisha kwamba anampa elimu kwamba unatakiwa uvae barakoa, vile vile uhakikishe kwamba umenawa mikono yako. Sambamba na hilo, tunahakikisha kwamba tumempima joto. Kusema kweli foleni ni kubwa sana. Chuo cha VETA Dar es Salaam ni chuo ambacho kusema kweli kinapata watu mbalimbali kutoka wilaya zote za Dar es Salaam. Kwa hiyo tunahudumia zaidi ya watu 700 600 kwa siku ambao wanakuja kuchukua, kujisajili na kuweza kupata maelekezo ya kina kuhusu masuala mazima ambayo tunayafanya katika chuo chetu cha Dar es Salaam. Kwa hakika tumejipanga kuhakikisha kila mmoja anayeingia humu ndani tunaweza kumhudumia na tunahakikisha kwamba anatoka akiwa amefurahi. Tunazo kozi mbalimbali. Tunazo kozi mbalimbali za aina mbalimbali, tunazo kozi zaidi ya 80 na vile vile tailor-made courses zaidi ya 20. Kwa hiyo fursa iko wazi sana kwa watu wa Dar es Salaam na wale ambao wako nje ya Dar es Salaam. Tunazo sectors mbalimbali ambazo kusema kweli tunaweza tukakidhi mahitaji kwa ujumla wake. Sasa hivi tuna mambo ya industrial laboratory, kuna wale ambao wafanyakazi wa kwenye maabara ya viwanda, tunatoa huduma hiyo kwa kozi fupi, vile vile kwa kozi ndefu. Sambamba na hilo, ziko kozi za fashion designing, mambo ya welding fabrication, aluminium, electrical installation, fashion designing, mambo ya tailoring, mambo ya computer application, graphic design, fitter mechanics na kadhalika. Kwa hakika tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakidhi haja ya Watanzania, kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda kwa kishindo. Na sisi tuna imani kabisa kwamba viwanda nchini bila chuo cha VETA bado ni mtihani. Sisi VETA ni wadau wakubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza skills mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya viwanda vyetu. Wanafunzi wetu wa kozi fupi, mathalani tuseme hotel management au food production au labda cross technology au tailoring, huwa wanakuwa na muda ambao wanakwenda mafunzo viwandani. Na kule ndani kwenye mahoteli au kwenye viwanda tunahakikisha pale masupervisor wanawapa zile skills kulingana na opportunities ambazo ziko pale kwenye ile kiwanda, kwa sababu teknolojia inabadilika badilika. Teknolojia kila siku inakuwa. Sio rahisi chuo cha chuoni tukaweza kuimpart skills zote. Kuna skills ambazo zinakwenda kulingana na mabadiliko ya teknolojia ambazo zinakwenda up to date. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu wanakwenda kupata hizo skills ambazo ziko up to date ili waweze kuendana na soko, ili watakapomaliza waweze kuadapt kulingana na zile soko ambalo wanakokwenda. Tanzania inahitaji nguvu kazi yenye ujuzi, na hakika ujuzi unapatikana VETA.
Mwalimu wa fani ya mapishi Bi Efrasia Mushi anaeleza namna walivyojipanga kuhakikisha mafunzo yanatolewa huku tahadhari zikiendelea kuchukuliwa.
Baada ya serikali kutoa tamko la wanafunzi kurudi vyuoni, vyuo vyote wanafunzi wote wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Leo hii niko na wanafunzi ambao wakati tamko linatoka kwamba vyuo vifungwe walikuwa bado hawajamalizia. Lakini pamoja na hayo, ni muonekano mkubwa kumekuwa na muonekano mkubwa wa wanafunzi ambao wanakuja kwa ajili ya kuchukua fomu na kutaka kuanza masomo wiki zinazokuja. Hivi sasa wanafunzi hawa wanasoma kwa mwitikio mkubwa na tunajitahidi tuweze kuwapa vile ambavyo wangeweza kuvipata wakati ule, walishindwa kupata wakati ule, na sasa hivi wamalizie masomo yao ili tuweze kuendelea na masomo yetu kama kawaida. Somo la mapishi ni somo ambalo limeonekana kupendwa na wanafunzi wengi kwa sababu wanafunzi wengi hata ambao walikuwa wanatoka kwenye vyuo mbalimbali au kwenye mashule mengine mbalimbali, unakuta hawajui kupika, wanasogea VETA kwa ajili ya kujiongezea zaidi na pia kwa ajili ya kupata vipato zaidi tofauti hata na kazi ambazo wanazipata fanya. Kwa upande wa walimu tumejipanga kutoa mafunzo kwa kuzingatia sana swala la ugonjwa uliopo sasa hivi, kwa kuweza kusisitiza swala la wanafunzi kunawa mikono kwa kutumia maji tiririka pamoja na sabuni, kuzingatia zaidi swala la kuvaa barakoa, na vile vile tumeweza kupanga wanafunzi katika mfumo ambao ni tofauti darasani ili waweze kukaa kwa umbali ambao unaweza kuwafanya wasome bila kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
Tuwasikilize pia baadhi ya wananchi waliofika vyuoni kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali.
Kwa majina naitwa ndugu Pius Lawrence Bonzo. Nimekuja hapa chuo cha VETA kwa ajili ya kuja kumlipia mdogo wangu hela yake ili apate kuendelea na masomo. Ndio maana tuna kila sababu ya kuishukuru serikali baada ya kuruhusu vyuo vifunguliwe, na sisi walimu hapa wakatupigia simu kama walezi kuja kutufahamisha kuwa baada ya serikali kuruhusu vyuo kufunguliwa tuje kulipia vitu vilivyobakia na wanafunzi kuendelea na masomo. Kwa hiyo nimependa huduma hapa bado nzuri, na watu wote wanaokuja vyuo lazima uvae barakoa. Usipovaa barakoa huruhusiwi kuhudumiwa. Kwa hiyo kwa hili nawashukuru serikali, pia nawashukuru na walimu wote wa mahali hapa, maana wanatii sheria za serikali.
Kwa majina naitwa Janet Sao, nimekuja hapa kuchukua kipeperushi ambacho kinataja kozi zilizopo. Kwa nilitamani kuja hapo awali ambapo korona ilikuwepo, lakini tulishindwa kwa sababu unajua mambo mengi tulikuwa tunafanyia nyumbani, tulikuwa tumekaa nyumbani hatuna kazi. Kwa hiyo nimefurahi sana baada ya vyuo kufunguliwa na sisi kuja hapa.
Mkurugenzi mkuu wa VETA Daktari Pancras Bujulu anatoa wito kwa wazazi na wanafunzi kuendelea kuchukua tahadhari za kujikinga ugonjwa wa COVID-19.
Mwito wetu kwa wazazi ni kwamba bado tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu zinatakiwa kuchukuliwa, tumeelekezwa hivyo. Kwa hiyo wazazi wajue kwamba watoto sasa wanatoka na kuchanganyika na wenzao, kwa hiyo lazima watoto wawe salama ili wasilete maambukizi kwa wenzao. Lakini na sisi wakifika kwetu kama wazazi wengine, na sisi tunazingatia usalama wao ili wakitoka chuoni kurudi nyumbani wasipeleke maambukizi pia. Kwa hiyo tusaidiane wazazi na sisi walimu au walezi, basi wote tushirikiane kuhakikisha kwamba huu ugonjwa hausambai, na sisi tunahakikisha kwamba tutafanya hivyo. Lakini nitoe wito pia kwa wazazi ambao bado watoto wao hawajafika vyuoni, wawahimize waje, kwa sababu tumeanza masomo kwa kasi kubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunafidia masaa yaliyopotea. Kwa hiyo waruhusu watoto waje, wasio na wasiwasi. Sisi kama wazazi wenzao tunawalinda pia watoto wao, na Zingatia pia kwamba tuna mafunzo ambayo huwa tunatoa kwa njia ya wanagenzi ambako wanasomea viwandani, lakini pale ambapo viwanda maeneo husika yamefungwa kutokana na tatizo hili kama sekta ya ukarimu kwenye hoteli ambazo baadhi hazijafunguliwa. Kwa hiyo tumechukua hao wanafunzi tumewapa masomo ya darasani ili kwa sasa hivi watumie muda vizuri kukava ya darasani, halafu hoteli zitakapofunguliwa wataenda kule kwa ajili ya kumalizia sehemu iliyobaki ya wanagenzi. Kwa hiyo wanafunzi wote bila kujali kama ni wa viwandani au ni wa masomo ya kawaida, waje tu vyuoni, watapewa mwongozo na tutamalizia masomo kama ilivyopangwa.
Ujuzi ni maisha. Mpenzi mtazamaji, sasa tunafikia tamati ya kipindi cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia na kualika tena katika kipindi kijacho siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni na ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755267489, barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255 22 28 63 409. Asanteni.